Bismillahi rahmani rahim. Daa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam liummatihi biqaulih Allahumma barik liummati fi bukuriha. Aliuombea Mtume sallallahu alaihi wasallam ummati wake kwa kusema ya kwamba, e Mola wangu mwabudiwa wa haki, Allahumma barik li ummati, ubarikie ummati wangu, upe baraka ummati wangu, fi bukuriha, katika kuamka kwao mapema. Kuamka mapema ni sababu ya kuleta baraka katika maisha ya mtu, na ndio maana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana la yanamu ba'da alfajri, na ndio maana alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam halali tena baada ya alfajiri. Sasa leo vijana wengi hasa ambao wanamaliza masomo yao ya chuo au masomo yao mbalimbali, wanasubiri ajira au wanasubiri pengine kuendelea na masomo au kwa kazi nyingine yoyote, au wakati wa ijazatin mathalan rasmiyatin, wakati mapumziko ya rasmi katika nchi, vijana wengi wanapenda kulala masaa mengi sana, kwa hoja ya kwamba tumesoma, tulikuwa tukikesha sana usiku kwa ajili ya kusoma, kwa hivyo sasa tunalipiza ule wakati tuliolala sana, tuliokesha sana, basi tunalala sana kwa sasa. Kumbe usingizi mwingi unaleta hata maradhi. Weka muda wako asubuhi upate kutembea kiasi, angalau utoke jasho kidogo, ubadilishe mazingira, uone hali kama hizi, bustani, uone rangi za kijani, inakuletea siha katika nafsi, afya katika nafsi, wa sihatan fil aqli, na afya katika akili. Acha kulala sana, huo ni uvivu na uzembe, na inapelekea kuleta maradhi na kuzidisha uzito katika mwili wako. Kula kulala au kulala tu manake masaa yote. Kumbuka kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameweka muda wake akifanya riadha ya kutembea na kushindana mbio pamoja na baadhi ya wakeze kama Bibi Aisha radhiyallahu ta'ala anha wardaha. Chukua mfano mwema, na hii ndiyo nasaha yetu ya asubuhi njiani. Shukran.